Na yule ambaye wewe humpendi lakini ansema maneno ya haki, wewe watana masala ya kumpenda, sikiza yale ya haki. Lakini haya leo yankuwa bilaks, ya kwamba watu wankuwa na taasub mpaka katika haki, badala ya kusikiza maneno na dalili, aangalia asemaye ni nani, mimi nitamfuata. Leo utaulizwa siku ya Kiyama, mbona ulimfuata nani? Mbona ulimfuata nani? Utaulizwa kwamba wewe ilikujilia haki kutoka katika kitabu na sunna kwa ufahamu wa masahaba, ulifuata? Ukisema wewe ya kwamba mimi nilikuwa namfuata fulani, leo uliambiwa dini yako mfuate fulani, mfuate endapo yale atakayoyasema yatakuwa ni ya sawa, wa illa utakuwa ni kama wale ambao walisema nini, yani asema nini Allah, ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhidh fulanan. Yaiti majuto sasa kutamani mimi ningekuwa duniani yani singemfuata nikamfanya kipenzi. Sasa hapa ulimwenguni waelezewa haya, yani fuata haki. Na ndio wanazuoni wakasema wa salaf, la yu'khadhu alqawlu lifadli qailihi inma yu'khadhu alqawlu bidalalati ad-dalil alayhi. Yani kauli haitukuliwi kwa sababu fulani, kauli yatukuliwa kwa dalili. Ikiwa dalili yani ya kwamba hakuna na kauli ya dalili iko, fuata. Na ndivyo watu wanavyohusiana, na ndivyo watu, usingojee mpaka nseme la. Wewe maadamu unsikia unahakikisha kauli dalili, sema. Kwa nini kina aimmatul arba wakajitoa kabisa, wakasema ya kwamba idha sahha alhadith fahuwa madhhabi, sio? Ya kina wengine wakasema ya kwamba la, yani man istabana lahu sunna an rasulillah fala yahillu lahu an yad'aha li ahad, yoyote itakaombainikia yeye sunna ya mtume si halali kuiwata kwa kauli ya mtu. Wewe kama wampenda, lakini haki yapendeza zaidi, na ndio manhaj, sio taklidul a'ma. La, maadamu mkaa, maadamu wajua, maadamu ni Muislamu, una haki ya kusoma Uislamu wako, una haki ya kuijua. Na ikiwa dini iko maulama wako, tafuta mahali pa sawasawa penye akida sahiha, penye mfumo wa kitabu na sunna, usome, ujue, utoke katika dhima. Ikiwa Uislamu uko ndani ya miji na watu hawataisoma, wallahi kutakuwa hakuna dhima. Leo ndani ya mji huu wa Mombasa watu, yani ya kwamba mtu afe hajaujua Uislamu, ibada yake juu, atakuwa na udhuru mbele ya Allah huyo. Naam, wewe ulijitahidi kuitafuta haki, ulikuwa ukikaa mabarazani, ulikuwa ukiangalia mipira, ulikuwa ukiangalia mambo mengine. Wewe dini khalis hutaki kuifuata. Naam, wewe dini hutaki nini kuifuata, wangojea entertainment. Haya mambo ya bid'a twayaita si dini, na twaita entertainment, yale mambo ambayo watu washazoea kuyafanya, yani ya entertain watu. Wengine waenda kule kwa sababu ya entertainment, aonekane watu mashallah, crowd nzuri, wajamaa mtaani wamvaa kanzu, wako pamoja katika maulidi. Entertainment ile, hawana haja ya da'wa yako, hawana haja ya sunna yako, hawana haja ya tauhidi yako. Ye ataka jambo la gathering liwe pamoja, alafu akwambie Sheikh Salim ya kwamba jamani, hii jamani ni gathering, angalia bana, tuko pamoja. Hii ni Allah asema wa'tasimu bihablillah, akatukua aya akazieleza na kufasiri sivyo. Kwa hivyo kuna umuhimu wa kusoma, kuna umuhimu wa kusoma aqida, lakini suala ya kwamba leo utaondoa katika ulimwengu Uislamu, dawa ya nadhiha kufuata, leo utakwenda nini Mola wako? Naam, wenzako wafufuliwa chini ya bendera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yauma nad'u kulla unasin biimamihim. Wewe wauma mkono na majuto wauma mikono yake, ya laitani la laitani lam attakhidh fulanan khalila, sio wajuta. Itakufalia nini majuto wakati kama huu? Na si mbali, kullu atin qarib, si mbali, litakuja. Ukiondoka ulimwenguni ndio kwisha wewe, sasa wenda. Naam, jiulize, ikiwa ushakia 50 utafika tena 50? La. Naam,